Alishawishiwa na yule jamaa. Lakini Asha angetakiwa athamini ndoa yake, asingeenda pale. Kwa mdogo wako yeye kupenda kwake pesa, anauza upendo, anauza utu wake kwa sababu ya mali za mtu. Utu una thamani kubwa sana hapa duniani. Lakini Asha ameshindwa kuwa na utu na ndani ya ndoa yake, na anaacha kiumbe mule ndani, na anayesaidia pale kukaa na ule mtoto na ule binti pale jirani.
Sikiliza kwa makini. Siku zote mapenzi yafosiwi, na ukifosi jeraha lake haliponi kwa paracetamol wala panado. Liweke akilini.
Hivi wewe Ruta, kumbe kuna vitu unanificha. Askari kanifuata kwangu ananiambia umeua.
Lakini Emi, napenda nivumilie sana. Haya ni maisha, tunapita vitu vingi sana.
Yaani mimi nakaa nalea mtoto, nikajua hata natafuta mwanamke mwingine aje kulea huyo mtoto, wewe unaenda kufanya kazi ya kuua.
Mimi sijapenda kuua tu.
Ila na uje pale nyumbani kwako kumchukua mtoto wako. Siwezi kumlea tena, sitaki kesi.
Usifanye hivyo kwa sababu mimi wewe ndio mtu wangu wa mwisho kunisaidia katika jiji la Dar es Salaam.
Nishakwambia njoo umchukue mwanao.
Sasa kwa nini ukishindwa mimi kunisaidia, nani atanisaidia?
Mpeleke kwa bibi yake kijijini.
Mimi sina ndugu yote hapa mjini, lakini nikipeleke kwa bibi kijijini narudi nyumbani na nini? Lakini Emi, unashindwa mimi kunivumilia kweli? Yaani kukaa katika hali ya ustaarabu, ukajua huyu binadamu ana matatizo, huyu binadamu anahitaji kusaidiwa kama mimi Ruta.
Mimi sitaki kesi. Pambana mwenyewe na kesi zako. Wasije kwangu.
Lakini napenda nikwambie kitu kimoja tu, haya ni maisha na huu ni utaratibu mzuri sana uliowekwa na Mungu. Binadamu wote lazima wasaidiane, lakini ukishindwa kusaidia mimi, unamwadibisha Mungu wako aliyekutanguliza katika hii dunia. Haya matatizo mimi siyapenda, yani haya matatizo mimi napitia tu, lakini mapenzi ni shida sana, afu mapenzi ni hisia. Mimi Asha nimependa katika hisia kubwa katika hii dunia.
Utajua mwenyewe. Nishakwambia njoo umchukue mtoto wako, siwezi kumlea tena. Nishafikia mwisho.
Sawa, lakini usinikatae kihivyo. Mimi bado Asha mke wangu nampenda sana.
Utajua mwenyewe.
Kumbe ni wewe. Umefuata nini hapa?
Nimetumia namba nyingine kukupigia mke wangu. Bado mimi nakupenda sana.
Mimi nahisi tushamalizana. Hivi mwanamume mbona king'ang'anizi hivyo?
Lakini Asha, huu ni uso wangu. Nimekuja katika uso mzuri sana. Na kuomba turudi nyumbani tukamlee mtoto.
Sina shida. Hapa yenyewe pia ni kwangu. Na nikimtaka mtoto wangu nitafuta kwa muda wangu, ila kwa sasa hivi niacheni nilala kidogo.
Lakini Asha, mimi sio mjinga kuja hapa. Nakuja kwa sababu mapenzi ni hisia, afu mapenzi ni upendo kutoka moyoni.
Sasa mimi sijakupenda. Yaani sikuhitaji. Kiufupi ndio maana nimetoka kwako. Kwa nini lakini Ruta unaendelea kunifuatilia?
Asha, hizi ni nyumba tu nzuri, lakini upendo wa kweli uko kwangu mimi. Kwa nini unashindwa mimi kunielewa Asha? Hebu niambie kosa langu ni nini?
Alafu Ruta, kile chumba chako na ili geti lenye thamani kubwa, hili geti, hela iliyotumika kutengeneza hili geti inaweza ikajaza chumba chako chote kile. Alafu unakuja unanipiga piga ovyo. Unataka nini?
Asha, ila wewe umekuja sura mtoto. Lakini nikwambie kitu kimoja. Ukija mara ya pili utakuwa halali yangu.
Haunitishi kwa chochote wewe.
Kunambi, yaani mimi nadhani unajua kesi ambayo inanikabili hapa, lakini mimi kuendelea kumwacha mdogo wako siwezi, na vile vile nikimshauri mdogo wako kwamba niondoke naye, Tukaanze maisha kijijini hataki. Kwa mimi nakuomba mbembeleze mdogo wako aongee na mimi nitoroke hapa, ili tukaanze maisha yetu kijijini. Sasa kila ninapomwambia yeye haelewi, kila ninachomwambia yeye hataki.
Shemeji, ngoja nikwambie jambo moja ambalo wewe unashindwa kuelewa. Hivi wewe sasa hivi upo kwenye matatizo. Asha hawezi akakubali akatoka na wewe mkaenda wote kijijini. Kwa sababu gani utamtafutia naye matatizo? Wewe kitu cha kufanya sasa hivi ni toa miguu yako hapa force uondoke, basi hivyo utafia ndani. Mimi nakwambia.
Nashindwa kuacha damu yangu mimi nyuma, afu nikatangulia mbele. Kumbuka mimi ni mwanangu na mdogo wako mimi nimemuoa kihalali kabisa, ni mke wangu wa ndoa, lakini nashindwa kumuelewa Asha wakati haya matatizo yananiacha peke yangu, na muda mwingine anatishia kabisa kwamba ataambia polisi kwamba mimi bado niko mle ndani.
Ruta, hivi una akili timamu wewe? Eh? Kwa nini unapenda kung'ang'ania kila siku kidonda kile kile? Kama mwanamke kashakwambia hivi ataleta maskari pale nyumbani, huyu anaweza kukukamatisha. Leo hii unataka kumchukua uende naye kijijini, una akili timamu wewe? Hebu muda mwingine acha kuwa kama fala, jisimamie kama mwanaume, fanya maamuzi kama mwanaume Ruta. Acha ujinga wewe. Leta masiala hivyo, wewe utaenda kunyea debe.
Sometimes naamua kufanya maamuzi magumu kwamba nikimbie peke yangu, lakini moyo wangu bado unakuwa na moyo wangu mimi wote umetawala upendo wa mdogo wako, lakini mdogo wako Asha yeye hata mwanae mwenyewe kumjali ni ngumu. Sasa mwanangu sema mimi nikimbie niondoke nimwache mwanangu, na mimi damu yangu na siwezi kuiacha.
Kumbe wewe ni chizi, eh? Kumbe ni taira wewe. Hivi unajitambua wewe? Eh? Wewe nikuulize swali moja. Asha na jela. Yaani kipi bora? Huyu si mjinga huyu. Wamekuloga eti? Wamekuchezea chezea akili. Eh? Hao watu wamechekechua leo akili imekuwa kama nyama.
Hivi wewe unajiona nani kwanza? Umemwibia Ruta mke wake, kakatu analewa analia kisa wewe. Una kipi haswa? Hmm? Mrudishie mwenyewe mke wake.
Ngoja nikwambie kitu kimoja dadangu. Sawa. Kwa mara ya kwanza nakuona unaingia kwenye lile geti, nilikuwa nahisi labda umebeba pointi ya maana sana kuja kuongea na mimi hapa. Lakini at the same time nakuona unaelekea kuzingua. Labda nikwambie kitu kimoja tu. Siku zote hata sababu ina sababu, ndio maana ikawa sababu. Haya maisha unayoona wewe watu wanaishi, usije ukachukulia simple ukahisi ni watu wanaishiishi. Huo ni mfumo, ni watu wametengeneza mipango maalum na namna ya kuishi.
Kwa maisha gani?
Labda nikwambie kitu kimoja. Laiti ungetambua au ungejua utamu wa mke wa Ruta, sidhani kama ungesubutu kunyanyua kwato zako kutoka huko ulikotoka ukaleta hapa na kuja kuongea huo upuuzi. Natamani ujue hata theluthi tu, yani upate kujua hata thamani kidogo tu ya umuhimu wa mke wa Ruta kwenye maisha yangu. Alafu unaonekana ni mwanamke unayejiheshimu tu, nikikuangalia na kilemba chako kama kiota cha ndege, basi na kimwili chako hicho umekosa hata nyama na kuonea hata huruma. Wewe ungebaki huko ukafanya mambo yako, na kama ni Ruta amekutuma, mwambie hapa amenoa na hawezi. Labda kama ni wewe unanitaka pia. Utakuwa unanitaka wewe.
Nikutake kwa lipi ulokuwa nalo wewe? Kwa hizo ndevu zako au kwa jinsi ulivyo? Sina muda mchafu wa kutoka na wewe, sijui unaelewa?
Ah, okay.
Kama umemwiba wewe mke wa Ruta, sio mimi.
Mimi sina namna yote ya kuendelea kubaki na kuendelea kuongea na wewe. Kwanza ulivyo ulivyo, nikikuangalia kilemba chako kama kiota cha ndege, yaani naona nikakituko fulani tu mbele yangu. Mtu mwenyewe mchache, nyama huna, unakaa unatamba, unajitanua mbele yangu. Sikia nikwambie. Tafadhali, wewe sio mshauri wa familia, wewe sio mwanafamilia ya Ruta wala sio mwanafamilia ya Aisha. Hata mama yake akija sasa hivi akasema sijui nataka mwanangu arudi kwa Ruta, mimi siwezi kukubali. Hilo la kwanza inabidi utambue kwenye mfumo wa ufahamu wako. Naomba uinuke, ukusanye hizo ngwalamba zako na utoke.
Na ndio mwache mke wa Ruta.
He! Aga. Sasa huyu unakamata hata unapiga wapi? Hichi si ni kijola tu kimekuja hapa. Aisha utanipa kesi mimi mtaani hapa.
Unajua mimi vizuri?
Baba, hebu niache basi, unaniumiza.
Nisikize, unachukuliaje mimi wewe?
Nisamehe Ruta.
Au nikuchinje?
Baba, kisu hicho kisu.
Nikurumie au nikuchane chane au nikutoboe toboe au nikukate viungo vilivyo kwenye begi wewe? Hivi unajua maana ya mapenzi wewe?
Nisamehe baba. Nisamehe, narudi nyumbani.
Hivi unajua maana ya damu wewe? Asha. Hivi unajua mapenzi ni hisia? Au nikukate koromeo? Au nikuchimbe mimi wewe?
Nisamehe babangu, nisamehe.
Asha, hivi unajua amekuvumilia sana? Au nikuchorechore kwa alama? Hivi anayekuona ni mzuri kwake, akuona una alama. Unaahidi nini?
Narudi nyumbani.
Unaahidi kitu gani mimi?
Narudi mimi babangu, narudi.
Au nikuchimbe?
Hapana, narudi. Oh. Narudi mume wangu, nitarudi nyumbani. Naomba nisamehe, nisamehe.
Una hichi kisu kina hukumu nyingi sana, lakini aliyetengeneza hichi kisu alitengeneza kukata vitunguu na kukata nyama, lakini leo hii kilikuja kupoteza uhai wako. Nafanya hivi kukusamehe leo kwa sababu nakupenda. Hivi unachukuliaje mimi wewe?
Nisamehe babangu, nisamehe.
Nafikiri unajua mapenzi yanauma kiasi gani, na siku zote wahenga wanasema kidonda kama huna wewe huwezi ukajua maumivu yake, na kama kitanda ukilalia huwezi ukajua kina kunguni kiasi gani. Musti, kwa nini unamfanyia Ruta yote haya eh? Au maisha yako, pesa zako na muonekano wako ndio unafanya utambe kwa watu wengine kwa baraka Mwenyezi Mungu alizokujalia? Kwa nini una huruma? Kwa nini una haya eh? Wanaume hatuna principle hizo. Kwa nini unafanya hivyo? Unajua kabisa Asha ni mwanamke wa mtu. Kwa nini sasa umeamua kuchukua?
Zungu, zungu la unga, kunambi mchele, acha kuwa kama ambiele. Amepanda farasi alafu anataka kupiga misele. Mimi ni mwanaume, sina chochote cha kuandafia kwenye maisha yangu. Hakuna kapuku la mbwa yoyote anaweza kunizuia kwenye movement zangu. Mimi ni kungwi, kungwi haogopi mkojo. Ningekuona uko sahihi sana kama ungeamua maamuzi ya kiume, ungemfuata Ruta na kumuuliza anakosa nini kwa mke wake. Kuna kitu mke wa Ruta anakikosa kwa Ruta, ndio maana akaja kwangu. Mapenzi hayaingiliwi, hata sababu na sababu, ndio maana ikawa sababu. Muulize vizuri dada yako ana shida gani kwa Ruta. Alafu wewe ni mtoto wa kiume. Wanaume wote duniani tumezaliwa na chembe jishki, inaitwa chembe jishikilie. Kuwa na nidhamu unapoona wanaume wenzio mbele yako. Nadhani umenielewa.
Ujue siku zote hakuna mwanzo usiokuwa na mwisho, na hakuna mwisho usiokuwa na mwanzo. Huu ni mwanzo wako, ila tambua mwisho wako unakuja.
Hata kinyesi sio mwiba, lakini ukikanyaga lazima utachechemea. Nenda kawaambie wale waliwao waliwa kenge. Toka njoo. Unaleta nini ujinga wako hapa? Sikia.
Nini lakini?
Sikia Aisha, sikia nikwambie.
Mimi nina roho mbaya kuliko unavyofikiria. Mimi muuaji wa kisirisiri nitakuja kukua humu ndani afu nakuzika kimya kimya, hakuna mtu yote atakayejua.
Kwani mimi nimekosea wapi? Lakini ni bahati mbaya kumtaja Ruta.
Mimi nimekosea. Wewe mpumbavu nini wewe? Hivi ni mara ngapi mimi naongea na wewe kuhusiana na wewe kumtaja Ruta ndani kwangu? Mara ngapi mimi naongea na wewe?
Ni bahati mbaya tu nimecheza kutaja jina, utanisamehe mpenzi.
Aisha, mimi sio mpumbavu kama unavyofikiria. Mimi sio mjinga kama unavyonifikiria. Yaani kukupenda usione kama mimi siwezi kumpenda mwanamke yote hapa mtaani. Mimi sio chizi. Afu mimi na roho mbaya kichizi ninapokuwa. Toka ondoka.
Baby, mimi siendi, mimi siendi.
Hivyo wewe mimi nikufanyie mambo mangapi? Mbona unanichukulia mimi kama kiazi? Unaona mimi bolizozo, si ndo maana yake? Mimi nakuhudumia Aisha, umekuja hapa ulikuwa mweupe, ulikuwa unang'aa. Nimekuongezea umeng'aa, sasa hivi angalia unaanza kufuba kisa nini? Yaani umekuwa mpaka mweusi kapu ya mbwa wewe, mimi sitaki maisha hayo.
Lakini unanifanyia hivi, siwezi.
Oya wewe.
Mimi siwezi kuondoka, siwezi.
Aisha. Aisha.
Sitaki.
Siongei mara tatu. Siongei mara nne. Sio mara ya kwanza, sio mara ya pili nakukataza humu ndani kwangu ukiingia sitaki kusikia jina la Ruta. Ruta Ruta mmeo huko sio kwangu mimi. Wewe mara ngapi nikwambie mimi unaona kama chizi unataka nipayuka kama hivi ndio usikie unaona asi ndio maana yake. Mimi sio chizi, mimi sio kichaa. Nimeshaelewa kwenye moyo wako mimi sipo, nampenda bwanako. Toka, sitaki kukuona, ondoka.
Siwezi kuondoka.
Oya. Oya, ondoka.
Kumbe uko serious, lakini nilijichanganya tu, naomba unielewe.
Moja Aisha toka. Mbili Aisha toka. Tatu Aisha toka. Mshanielewa, sihitaji kesi wala sitaki matatizo kwenye maisha yangu. Sitaki ugomvi na serikali. Tatua.
Nataka viatu vyangu.
Sijui ndio hivi, sijui ndio hivi utakuta nje. Toka. Ah, nenda. Toka.
Lakini
Nakuchukua neno na kubeba na kutupa usione wewe. Mimi nakujitisha hapa na kutupa kwa nje ujue.
lakini
Oya, oye.
kwani si
Oya, oya Aisha. Hebu nenda bwana, niondolee upuuzi wako. Toka. Nenda. Sikia wewe. Boya mmoja wewe. Wewe unanichukulia mimi kiazi? Nakaa na kustiri hapa mtaani mwanamke mwenyewe mbele ucheze nyuma utikisiko naona mimi kama boya, si ndo maana yake? Mimi sio bolizozo. Mimi nakwambia mimi sio bolizozo afu mimi oya mimi sio mtu mzuri kama wewe mwanamke, njoo gusa ile geti tena kwa mara ya pili. Mama yangu ndio anajua mimi nani. Njoo gusa ile geti hata mara moja, tunataka kujaribu tu hata kidogo. Mbuzi wewe. Jamii upumbavu.
Timago, muda mwingine unaposhauriwa na watu lazima uchanganye na akili zako. Kwa hiyo ushauri wako ulionishauri nimeona ni vyema, kwa sababu huwezi amini, nimetoka hapa na kisu nimemfuata Asha nikaonyesha sharobaro wake, lakini hisia zangu na msisimko wa mwili wangu na fikira zangu zilihitaji nimuue Asha pale pale, nimchinje chinje, nimtoe hata utumbo, nimchambue firigisi bandama, lakini nimeamini uwepo wa Mungu upo, kwa sababu nikiendelea kuchukua maamuzi mkononi nazidi kugharimu maisha yangu. Kwa hiyo mimi maamuzi ambayo nimechukua, nimeamua kusamehe tu, kwa sababu mimi yule sikuzaliwa naye, nimekutana naye ukubwani. Kwa hiyo haina haja ya kung'ang'ania sehemu ambayo upendo. Mara nyingine ukiwa unalazimisha upendo unaweza ukajiletea matatizo makubwa sana. Kwa hiyo mimi nimeamua kumwacha Asha, nirudi kwetu Bukoba nianze maisha upya.
Kwanza nikupe hongera brother kwa hayo maamuzi uliochukua. Ni maamuzi mazuri sana. Yes, ni maamuzi mazuri mpaka nimefurahia ndani ya moyo wangu kwa sababu brother, haikuwa kawaida. Haikuwa kawaida kabisa. Nashukuru sana. Huyo malaika alikuingia ni wa kheri. Kingine mimi nadhani brother, sitakuwa mlopokaji kwa hicho kitu ambacho nimepitia. Kama unavyonijua mdogo wako sina mbambamba. Pia nilikuwa naomba uchukue mwanao kamlee vizuri, kwa sababu huyu ndio nguzo yako kwa sasa. Yule mwanamke tayari ameshaenda. Ameshaenda na inaonekana kabisa hawezi kurudi. Kwa hiyo ulifanya maamuzi mazuri sana. Mimi nikupongeze sana kaka. Pia nikutakie safari njema huko uendako, Mungu atakusaidia. Na pia usiache kumwomba sana Mungu. Usiache kumwomba Mungu kwa sababu yeye ndo anayejua, yeye ndo muweza wa kila kitu.
Asante sana, mimi nimekuelewa.